Sijui wanatuona si mabumbunda, sijui wanatuonaje. Yaani wanakuja wanatuambia sisi habari za miundombinu, barabara, sijui wakati kuna watu sasa hivi ni vilema, yaani wanatembelea magongo. Kuna watu sasa hivi wamezika viatu, wamezika nguo, hawajui hata miili ya watoto wao, miili ya kaka zao, miili ya wadogo zao ilipo. Wewe unazika nguo, watu wamezika nguo, unakuja kutuambia habari za barabara ya Tengeru, na wewe sijui ndio mwenye pesa, ndio mwenye mamlaka. Nitafanya we don't care about barabara. Umeona? We don't care about barabara. We don't care about barabara na huo miundombinu. Tuna care souls of our people. Tuna care souls of our people. Hicho ndo tuna care. Otherwise we don't care anything.
That was disrespectful. Unaendaje kwenye msiba alafu unaenda kujinadi kusema kwamba nitafanya sijui nitajenga barabara, nitafanya hivi na hivi. Ule ni msiba, ule ni msiba. Yule alienda pale, sijui unanisikia, nimekuingilia niko mi bwana, nimeangalia ile yani nimeshikwa na hasira, yani nimetamani nimrukie pale kama simba.
Nakusikia No, nakusikia.
Unaenda kwenye msiba, msiba wa watu ambao waliwanyanyapaa, waliwatesa na bado wanaendelea kuwatesa, alafu unafika pale unaenda kunani kupiga kampeni. Unapigaje kampeni wenzako watu wanalia, unapigaje kampeni? Yule Mwigulu yani amekosa aibu, amekosa nidhamu, amekosa utu, ubinadamu, amekosa ubinadamu. Pale ametumwa, nenda pale katangaze sera za CCM, nenda katangaze makubaliano pale ndio alichokuwa anakifanya na Mbowe ndo alichokuwa anakifanya pia. Na Mbowe alienda pale, yule Mbowe ni mnafiki, alienda pale kwa sababu aseme kwamba haya, turudisheni uhuru, turudisheni watu wasikilizwe ili Tanzania ipate maendeleo. Alifika pale yule Mbowe kwa sababu anataka kuongea vile kwa sababu ya maridhiano. Yule ni mnafiki, yule ni CCM, aliwatenga wenzao wakiwa na shida, wenzao walisimama na yeye akiwa magereza mpaka akatoka. Alivyotoka tu Tundu ameshikwa, yeye ndo akanani akajitoa. Yule ndo alomuuza Tundu Lissu mpaka sasa hivi yuko magereza, ni yule Mbowe. Kwa hiyo Mbowe asije akaja akasimama jukwaani akatupaka mafuta kwa mgongo wa chupa, wakati tunajua yule ndio msaliti mkubwa. Mwigulu amekuja amesimama pale anaongea na jinadi vitu vyote hivyo, lakini Heche Mungu atamlipa. Na kuna yule kijana mwenyekiti wa nanii wa Chadema da, yule dogo aliongea vitu vikubwa sana, sikusikii, sijui ni nani.
Ya, anasema mwenyekiti wa Bavicha. Unanisikia hapo?
Yes, yule dogo aliongea vitu vikubwa sana, maanake aliongea ile ilichoma kabisa unyama wanaofanyia binadamu sasa hivi, hawataacha jina zuri nyuma na watazikwa kama wanyama kwa sababu hakuna mtu ambaye atakuwa na kitu kizuri cha kuenda kuwazika na kwenda kutoa hotuba kwamba hawa walikuwa hivi na hivi, huyu fulani alikuwa hivi na hivi, lakini yote yatakuwa ni mabaya kwa sababu hakuna pale walipofika, hakuna Mtanzania yoyote aliyomchagua. Wamejichagua, wamewekezana, na yeye mwenyewe Mwigulu anajijua kwamba yeye sio mwanaume, yeye ni chawa, yeye sio kiongozi. Na huyu Mtei alivyojiuzulu kwa sababu ya kutokukubaliana na Nyerere, matakwa ya Nyerere, Nyerere alikuwa anaenda kinyume na sheria ambazo zilikuwa zinatakiwa, alijiuzuru. Lakini Mwigulu Nchemba aliona kabisa yule rais alimwaga damu za Watanzania, akaua maelfu na maelfu ya Watanzania, alafu akaenda akajiapisha mwenyewe bila Watanzania kumchagua, tukiwa bado tunadai miili yetu na pia tunalia, watu wanalia, watoto wao wamepotea, wazazi wao wamepotea. Yeye Mwigulu alipokea kile cheo kutoka kwa Rais Haramu, afu amekuja pale amesimama, alikuwa ameangalia chini, uso umemshuka, anaona haya. Hiyo yote ni kuja kutambua na kutokuwa na utu. Kwa nini alipokea kile cheo? Kwa nini asijiuzulu kusema kwamba jamani, mimi hichi cheo wewe, mimi siwezi kuchukua kiuzulu, mimi siwezi kuchukua hichi cheo, naona kinihusu, lakini alikipokea.
No, so hawa watu ni Doesn't flower, hawa watu ni matumbo tu, wanawaza matumbo yao kwao na watoto wao. They don't care about Tanzanians. Hawajawahi kujali maisha ya Watanzania. Mimi nakwambia ukweli, ma CCM, nawaambieni ukweli, hata Samia akifa, yani Yani tatizo la hii nchi sio mtu, tatizo la hii nchi ni system. Samia afe na CCM lake life. Yani sisi ndo tunataka hiyo, hili system lote life, kwa sababu the issue of this country, hili li CCM halijawahi kujali maisha ya Watanzania. Why? Ndio maana wako tayari wao washike madaraka, yani wako tayari waue, wakukamate Sunflower wakuchinje, wanikamate mimi wachinje, wakamate Universe wachinje, wakamate Sama wachinje, wakamate Heche wachinje, ili wao wabaki madarakani. Yani they don't care about Tanzanian. Kwa sababu hebu niambie, kama nyinyi mnataka kuwa viongozi, one of the thing ambao kinasababisha kiongozi a focus ni watu. Cha kwanza ni ulinzi wa watu. Cha pili, hao watu usababishe their maisha yao yawe na ulinzi, lakini pia yaweze kutamalaki. Sasa kama unaua hao watu, ulinzi wao uko wapi? Sasa these people, they are corrupt, hawajawahi kujali maisha yetu, never. Umeona, ndio maana wako tayari kuua. Umeona, wako tayari kuua, wako tayari kufanya chochote ili maisha yao yaendelee. Guys, naomba uendelee kushare live, share live, share live, tap tap, share live. Kwa hiyo na Sunflower hata Mwigulu Nchemba kukubali kile cheo. Unakumbuka, kama una kumbukumbu, kipindi cha Magufuli kuna watu waliuawa wengi sana, wakatupwa kuna miili iliyokotwa mingi kando kando ya bahari Bagamoyo, kama unakumbuka, mingi ya watu waliouawa.
Yes, nakumbuka mengine iliwekwa kwenye kiroba.
Ya. Mwigulu Nchemba kipindi kile ndo alikuwa waziri wa mambo ya ndani, akaambiwa kwamba hii miili ikafanyiwe postmortem ili ijulikane ni wakina nani. Mwigulu Nchemba aligoma, akasema hii miili itakuwa ni wakimbizi huko, labda imetoka mbali. Hata kama ni wakimbizi, ni wanadamu. Let's know who are these people. Kama ni wakimbizi, tutajua kwamba hii DNA ni ya Kenya, hii DNA ni ya Rwanda, hii DNA ni ya Congo. So kama ni wakimbizi ndio wanatakiwa wazikwe zikwe tu bila kujulikana ni wakina nani. Umeona, wale watu walizikwa, ile mili ilizikwa, na ndio kipindi kile pia kulikuwa na ishu kubwa ya watu kupotea. So hawa watu hawajawahi kujali maisha yetu, hawajawahi kujali kabisa, hawajawahi kujali. Umeona, na ndio maana hii Samia na jopo lake hili na hili CCM linabidi life tu, yaani lazima tuwang'oe, na ndio maana mizizi yao ni mirefu, mizizi imeenda mpaka kwenye jeshi. Ile tarehe 29 tu na 30 kwenye nchi yoyote ile, kwa yale yaliyotokea ile 29 na 30 ilitosha jeshi kuchukua nchi. Ile yaliyotokea tu tarehe 29 na 30 pale Tanzania, yani ilitosha jeshi kusema a a, imetosha, tunachukua nchi. Lakini why? Ni kwa sababu ma CCM, kuna mapandikiza ma CCM kwenye jeshi kwa kiwango kikubwa, na ndio wameshika nyadhifa za juu za jeshi. Kwa hiyo hawajawahi kujali hao. Ndio maana unaona mwanajeshi captain ana staff anapewa kwa mkoa, captain ana staff anapewa kwa wilaya, meja ana staff anapewa kwa mkoa, meja ana staff anapelekwa kuwa balozi. Ndivyo system inavyoenda, wanapeana vyeo wao kwa wao. Kuna wanajeshi wana staff wanakwenda kugombea ubunge, walipata lini kadi ya chama? Kwa sababu wanajeshi waruhusiwi kuwa na kadi ya chama. Lini walipata kadi ya chama kwenda kugombea ubunge, kwenda kugombea udiwani? Majaji wanastaafu wanakwenda kugombea urais. Lini jaji alipata hiyo kadi ya chama? Umeona, Chama cha Mapinduzi. Maana yake ni nini? Ni kwamba hawa watu wanaongoza taasisi ambazo hazipaswi wao kuwa wanachama wa chama chochote, ila ni wanachama tayari na wanaifavor CCM. Kwa hiyo ni system ambalo linapaswa life, lisipokufa, yaani sisi tusipojitoa tukaiwa hiyo system, tutaendelea kuishi hivi miaka yote. Yaani kama Mungu angekuwa na uwezo, tukifa tuna uwezo wa kurudi. Kama CCM haitakufa, tunaweza tukafa. Kama Mungu angetuweza kuturudisha tukarudi tena Sunflower Tanzania ile, tukazaliwa Tanzania, tukakuta maisha ni yale yale, hakuna changes, hakuna changes. Yes mami, kabisa kabisa mami.
Miaka 62 ya uhuru, CCM imechukua nchi kama chama cha kwanza. Tanzania imepata uhuru mpaka leo 2026, mwananchi wa kawaida bado anabeba mtoto mgongoni, anaenda na anachota maji, anatembea kama maili kadhaa, anachota maji na mtoto anabeba kichwani na mtoto mgongoni.